بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13, sio mwezi wa Ramadhani mwaka 1438. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu alilahidh namna siku zinavyosonga haraka, na ya kusikitisha ni kuwa kila masiku yakisonga mbele na watu wazidi kupungua katika misikiti, kila siku zikisonga mbele. Salatu tarawih wal qiyam, nakumbuka mwanzo wa Ramadhani watu walikuwa na nashat katika kuswali qiyamul layl misikiti yote, lakini kila siku zikisonga mbele ndio watu wazidi kupungua, ambao ni aks. Ramadhani kila ikisonga mbele ndio fadhila yale ya masiku yazidi kuwa kubwa zaidi. Lakini ni kukumbushana, Allah subhanahu wa ta'ala يقول عن المنافقين ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Allah subhanahu wa ta'ala alichukia wanafiq kuwa katika fadhila ya kwenda vitani katika ghazwa Tabuk. Wao wakajiona ni uwerevu wao kubakia Madina, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza uhakika na uhalisi wa mambo kuwa ni yeye Allah ndio aliyewatia uvivu wasiendelee, ni yeye mwenyewe amewatia uvivu. Fathabbatahum waqila q'udu ma'a alqa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna. Au wangetoka wakaenda vitani na nyinyi, wangewakoroga baina yenu, kati ya fitna baina ya Waislamu. Ashahid, fathabbatahum. Ukijiona katika ibada watu wakisonga mbele, wewe warudi nyuma, ogopa usije ukawa umeingia katika hii aya kuwa Allah hajakutakia kheri. Uchangamke. يقول النبي صلى الله عليه وسلم تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Na haya tuliyazungumza kabla ya Ramadhani. Ikiwa hukuzoea ibada kabla ya Ramadhani, huziwezi Ramadhani. Huo ndio ukweli. Natizama haji ni siku ngapi? Siku chache sana. Lakini kuna watu zile siku za kubakia Mina huziona ni kama mwaka mzima. Lini nitatoka, lini nitatoka? Aona dhiki. Kwa sababu gani? Hajazoea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati alipokuwa katika hali yake ya kawaida, ataweza kweli kumwabudu Allah wakati ambapo ndio iwehitajika sasa? Taarraf ila Allah fi raha yaarifka fi shidda. Allah humpa tawfiki yule aliyemtambua kabla ya hapo. Na siku zote Muislamu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat. Tizama, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Na baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika aya fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Isome vizuri aya, ba'da thubutiha. Ashakuwa yuko katika hali ya sawa sawa na thabat, fatazilla. Kwa sababu mwezi haupatwi mpaka ukamilike. Sijui mshawahi kufikiria hivyo. Ushaona mwezi uko nusu alafu katokea eclipse. Eclipse yatokea wakati mwezi ukikamilika, sio? Mara nyingi ni hivyo. Kwa hivyo ni mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat daima. Mtume Muhammad sallam khairu khalqillah, mbora wa viumbe wote. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Walaula an thabbatnaka nahnu, kama sisi hatukukupa wewe thabat. Azungumziwa nani hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man nahnu, sisi nani? Kwa kila mmoja ajitizame vizuri na ibada zake anazozifanya katika wako watu ambao swala washaanza kuacha, wacha qiyam ya tarawih, yani sunna mustahabba. Kuna watu swala za faradhi yenyewe washaanza kuziwacha, na kuna wengine wafurahi kila tarehe ikitajwa ni tarehe 13 leo, nusu ya karibia nusu, twateremka tu sasa, twamaliza raha. Yani yaona raha mausimu wa kheri ukiondoka. Wako watu waona raha kabisa, yani hili ni jambo la kufurahisha sana, na hawa ndio wako kwenye hatari sana. Wallahu almusta'an, nasal Allah yataqabbala minna a'malana. Almuhimu ilikuwa ni tambii kutoka siku na siku hapa nilishangaa watu ghafla usiku baada salati al-isha wakimbizana. Kisha siku ya pili, siku ya tatu nikasikia kulikuwa na mechi ya mpira fainali sijui gani ya chezo. Yani ikifikia mpira wa kufanya wewe umsahau Mola wako, wallahi uko mahali pabaya sana, tena pabaya sana. Yani wawacha ibada kwenda zako kutizama mpira, siku ya pili utakuwaje? Sasa usishtuke siku ya pili tena uwezi kwenda kuswali, waona uvivu. Siku ya tatu ulichagua mwenyewe tangu na pale. Kwa hivyo Allah Allah, kwa wale ambao walianza waendelee, na kwa wale ambao wamekatiza bado siku ziko, bado siku ziko, walillahi alhamdu wal minna. Turejee kama tulivyokuwa, twahimizana, na sote ni wapungufu, sote mzungumzaji na sisi wasikilizaji, sote. Kwa hivyo tujibidiishe, isije ikawa siku kila zikisonga mbele ndio ule moyo wa ibada wazidi kupungua, bali kila siku zikisonga mbele ndio mtu atakikana adiriki zaidi, zisije zikaisha tukawa tusema natamani Ramadhani ije tena. Hii sasa uko ndani yake, sasa uko ndani yake, tumia. Na tukumbushana siku zote, ni wangapi ambao waliongojea Ramadhani wa kuipata, wangapi ambao leo waziko. Hii Ramadhani hii tunaoishi sisi hawakuimaliza, na walianza kufunga na sisi siku moja ile ile, lakini hawakuimaliza. Hatujui nani ambaye ataimaliza hii Ramadhani. Wallahu musta'an. طيب, turudi katika darsa. النشاط العسكري بين بدر وأحد. Tulitaja katika darasa za sira zilizopita vita vya Badr na nusra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Tukataja namna habari zilipopokelewa Makka na namna habari zilipopokelewa Madina, na pia tukazungumzia kwa kifupi yale yaliyojiri juu ya kadhia ya wale matekwa, na tukamalizia na namna Qur'an ilivyozungumza maudhu ya vita vya Badr. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na kuzungumzia nashati za kijeshi za Mtume za sallam na masahaba wake baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud. Ukitaka kufahamu kiongozi aliyekuwa akifahamu kazi yake kama kiongozi, msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akiipeleka serikali yake alayhi salatu wassalam. Vita vya Badr vilikuwa ndiyo vita vya kwanza walivyokumbana Waislamu na washirikina. Wakanat ma'raka fasila, na ndiyo vita vilivyopambanua baina haki na batil. Aksabat almuslimin nasran hasiman shahida lahu alarab qatiba. Waarabu wote waliokuwa pembezoni mwa Madina na kwingineko walishuhudia nusra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na kuna wale ambao hili jambo la kunusuriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake liliwatia huzuni na dhiki kubwa sana. Bimaana walikuwa watamani washindwe katika vile vita, lakini habari zikaja kinyume na walivyotarajia. Na katika wale ambao walikuwa na dhiki na chuki kutoka nusra hii ipatikane katika vita vya Badr ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja katika kitabu chake na kusema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahud. Mayahudi wa Madina walikuwa na chuki kubwa sana dhidi ya Waislamu, na ilizidi walipoona ile nusra ambayo amepata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr. Walladhina ashraku, na washirikina. وكانت في المدينة بطانة للفريقين دخلوا في الإسلام حين لم يبق مجال لعزهم إلا في الإسلام. Na kulikuwa na kikundi pale pale ndani ya Madina ambacho kilikuwa na urafiki na Mayahudi na upande wa pili na washirikina. Lakini baada ya hii nusra ikawa hakuna izza isipokuwa kudhihirisha Uislamu, kwa sababu izza ilikuwa ni ya Uislamu. Kwa hivyo hakuna njia isipokuwa kuonyesha kuwa wewe ni Muislamu ndio uwe aziz ndani ya Madina. Na hapa kile kikundi kikaanza kudhihirisha Uislamu, Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa ashabuhu, yeye huyu na wenzake wakadhihirisha Uislamu. Na usione hiki kikundi cha tatu hiki tunachokitaja eti hakina chuki, la, bali hao wamechanganya changanya kuwa ndani ya nyoyo zao wana ushirikina na kufur, lakini wadhihirisha Uislamu. Kwa hivyo uadui wao ni mbaya zaidi, kwa kuwa wewe wamuona yuko pamoja na wewe, aketi na wewe, yale mambo mnayoyazungumza waweza kuwa yasiri, wanaozungumza Waislamu wako pale wakisikia, kisha wakifikisha kwa kufar na Yahudi. Wakanat hunaka firqatun rabi'a, na kulikuwa na kikundi kingine cha nne. Hawote maadui hao wamewazingira Mtume sallam na masahaba wake. Wahumul badwi dharibuna hawla almadina, mabedui wale kufar waliokuwa pembezoni mwa Madina. Lam yakun yahummuhum mas'alatu al-kufr wal iman, wao hataki kujua kufur na iman, hawataki kujua wao huyu muislamu huyu kafiri. Walakinnahum kanu ashab salb wa nahb, kazi yao ilikuwa ni quta'u turuq, wakienda wakivamia watu wakiwaibia, kazi yao dhulma walikuwa wakiifanya. Hawa hawataki kujua dini wao, dini yao ni kuiba tu na kunyakua na kurudi kwao. Mabedui hawajui dini, hawajui chochote. Kwa hivyo kusikia kuwa Waislamu wameshinda, pia wao wakaingiwa na hofu kuwa Madina kukisimama daula yenye nguvu itawazuia wao kutokamana na ule uovu wanaofanyia watu wa kunyakua nyakua. So bila shaka serikali ikisimama kisawasawa haiwezi kukubali raia wake chini yake wao watadhulumiwa. Kwa hivyo hapa pia kwao wakaona hii daula ikisimama itakuwa nini? Ni hatari kwa wao. Na hapa yabainika wazi kuwa kushinda katika vita vya Badr kana sababan lishaukati almuslimina wa izzihim wa karamatihim, ilikuwa ni sababu ya kuonyesha nguvu walizokuwa nazo Waislamu na izza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa. Kadhalika kana sababan lihiqdi jihatin mutaaddida izaa almuslimin, na pia ile nusra imekuwa ni sababu ya chuki kuzidi kwa makundi mbalimbali tuliyoyataja dhidi ya Waislamu.
Kwa hivyo kila mmoja katika hawa alitafuta njia ambayo itampelekea kufikia katika lengo. Lengo nini? Kuangusha daula ile iliyoanza kusimama ya Waislamu, kumwangusha Mtume sallam na masahaba wake. Kwa hivyo ikawa kila mmoja apanga na kupangua namna gani atamwangusha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizipata habari kutoka kwa jamaa zake anaowaweka wasikilize zile habari zao. Daula yoyote usiingilie tu ukasema jasusi yule yule kadha. Ikiwa ni nchi ya Kiislamu atakisiwe na majasusi, lazima wawepo. Kwa hivyo nchi ya Kiislamu lazima ina majasusi wake ambao wamletea habari yule kiongozi. Ikiwa kuna hatari imekabili daula, wawe wanazo zile habari. Na Mtume sallam alikuwa akituma watu, nenda mahali fulani kaangalie, nasikia kuna habari fulani, watizama. Na tutakuja kuona kama mfano wa vita vya Ahzab, walikuwa na mkutano makundi yote ya makafiri dhidi ya Waislamu, wote wamekutana. Madha qala man yatini bi khabari alqaum, nani kati yenu nyinyi ataniletea habari za wale watu? Mtaka kujua leo mkutanoni wazungumza nini? Subutu, ungelikuwa mimi na wewe tungenyosha mkono hapa sasa hivi. Mtu asema mtume anasema mimi ningenyosha mimi. Wewe nyamaza, hujaona aliyowapata watu. So suratul Ahzab, wabalaghatil qulubul hanajira watadhunnuna billahi dhununa. Kuna watu hapa wakisikia vita vita huwa wapiga fujo tu wao, lakini hawajaviona, hajasikia hata bunduki ikilia. Lakini ukimwona jikhariji kubwa kuna kama mimi siogopi, mimi tabeba hapa bunduki. Wewe wajua kukosa amani maana yake nini? Wajua bunduki sauti yake iko vipi? Ndio uambia mimi mwivi tu akiiba ikipigwa juu, utaona patashika itakayopatikana pale. Kila mmoja aona ile ilikuwa inaelekezwa kwake, kumbe mpigwa juu. Huyo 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 huyo. Taya tu ya gari hapo upasuka, watu wakatafutana. Kunini? Kunini huko? Ni tairi ya gari mpasuka. Kwa hiyo kuna watu huwa watamani vitu kama hivi ambavyo si vizuri kuvitamani, ingawa yaliwakabili Waislamu wakati ule hatari kila aina kutoka katika kila pembe. Mtume sallam alikuwa akituma Hudhaifa siku ya Ahzab, ndio alichaguliwa, akamwambia idhhab ya Hudhaifa itini bi khabar alqaum, na watu wote walikuwa kimya. Hudhaifa akaona hapa nishatajwa kwa jina hapa, lazima nende, na akaenda. Akaenda mpaka kule ndani, akasikia hiyo tutakuja kuzungumza biidhnillah taala tutakapofika katika vita vya Ahzab, na namna alivyotumia uwerevu kujinasua katika ile sehemu aliyoingia, radhiyallahu anhu arda. Na kwa kweli hii hali iliyokuwa yaendelea, washirikina wapanga wa Makuraish, huku Mayahudi wapanga, wanafiki nao watia mambo yao, mabedui nao kule wajipanga, mpaka ilipelekea katika vita vinavyofuata vinavyojulikana kama vita vya Uhud. Sababu ile ni mipango ya nani? Washirikina wa Makuraish katika kulipa kisasi kwa yale yaliyowapata katika vita vya Badr. Na Waislamu walijaribu kwa kadri ya vile walivyoweza kuzuia na kuzima zile hatari zilizokuwa zikiwakabili. Na hapa ndiyo yadhihiri akili kubwa aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kudhibiti yale mambo na namna alivyokuwa ameamka alayhi salatu wassalam, na namna alivyokuwa akipanga yale mambo. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, hao wengi wana hofu. Wale wamesema watakutuvamia, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, hofu washaitia kwa wale. Wale washawatia hofu mpaka kila mtu sasa amekaa aogopa. Hata kama hakusilimu, lakini aona wale hawakaribiki kwa sababu ya Mtume sallam namna alivyokuwa akipanga mambo. Tuchukulie mfano wa ghazwatu Bani Sulaim bil Kudra. أول ما نقلت استخبارات المدينة إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد بدر أن بني سليم وبني غطفان Tahshudu quwwataha au quwwatiha lilghazwi ala almadina. Habari za kwanza zilizomfikia Mtume sallama kutoka kwa wale majasusi aliyowatuma kuchukua habari ni kuwa kabila la Bani Sulaim na Bani Ghatafan washaanza kukusanya jeshi ili kuwapiga vita Mtume sallam na masahaba Madina. Kwa hivyo mshapanga, akahakikisha kuwa ni kweli wampangia. Na hii ni baada ya vita vya Badr. فباغت النبي صلى الله عليه وسلم في 200 راكب هذه القبائل المتحشدة في عقر دارها. Kabla hawajatoka Mtume sallam akasema sisi twendeni. Kabla hawajatoka hawajajipanga vizuri, twendeni. Mtume sallam akaingia na jeshi la masahaba 200, yeye mwenyewe akaingia katika vile vita. Wakawavamia ndani ya majumba yao kule waliko. Sasa wewe ukishafanywa hivyo utasubutu? Jamaa walivyovamiwa, walipofika kule kwao, fafarra banu Sulaim wataraku fil wadi 500 ba'ir istawla alaiha jeshi almadina. Jamaa wakakimbia wakawacha ngamia 500. Jeshi likaje likabeba ghanima likaenda zao. Mtume sallam akachukua khumus kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichobakia kila mmoja akapewa ngamia wawili wawili, 400 ngamia wawili wawili, kila aliyehudhuria katika vile vita akapewa ngamia wawili. Tushamalizana na wao wale. Namna hii ndio ilivyokuwa kizima zima zile hatari zinavyokuja. Mtume sallam baada ya kuwapiga vita kule alikaa siku tatu, kisha ndio akarudi Madina. Akiwa amekaa Madina, kuna jambo ambalo walipanga baadhi ya washirikina wa Makuraish. Na hapa kuna kisa cha ajabu kilichotokea cha mpangilio wa kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu kuwa washirikina waliposhindwa katika vita vya Badr, Makuraish walikuwa na hasira sana. Waja'alat Makka taghli kalmirjali dhidda an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Makka ilikuwa yachemka yatokota kama mfano wa chombo kilowekwa juu ya moto, yatokota kwa dhiki na chuki waliokuwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta taamara batalani min abtaliha an yaqdu ala mabda hadha alkhilaf alshiqaq. Wawili katika mashujaa wa Makuraish wakaamua kuwa wacha sisi tukate ule mzizi wa khilafi iliyotokea yote baina yetu sisi na ndugu zetu, naye nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu ndio sababu ya haya yote, sio kwa madai yao. Waona huyu ndio chimbuko la yote yaliyowapata. Kwa hivyo sisi wacha tuukate ule mzizi tuwe tushamalizana na wao. Jalasa Umair ibn Wahb al-Jumahi ma'a Safwan ibn Umayya fi al-Hijr بعد وقعة بدر بيسير. Umair ibn Wahb al-Jumahi na Safwan ibn Umayya walikaa katika Hijr, yani nje ya Kaaba pale, kakaa pale wazungumza. Baada ya muda mfupi wa vita vya Badr kuisha. Wakana Umair min shayatin Quraish, sio mafahamu, min shayatin Quraish. Huyu Umair alikuwa ni katika wale mashaitani wa Kiquraish waovu. Mimman kana yu'dhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu wa hum bi Makkah, katika wale ambao walikuwa kimuudhi Mtume sallam na masahaba wake walipokuwa Makkah. Wakana ibnuhu Wahb ibn Umair fi usara Badr, na mtoto wake Wahb bin Umair alikuwa katika matekwa waliotekwa katika vita vya Badr. Kwa hivyo yuko Madina chini ya ulinzi wa Uislamu. Fadhakara ashabu alqalib, akaanza kuwakumbuka wale waliotupwa katika kisima cha Badr katika Makuraish. Akaanza kuzungumza, angalia fulani aliuawa, fulani aliuawa. Faqala Safwan, Safwan akasema wallahi in fil aishi ba'dahum khair, hakuna khairi kuishi baada ya wale watu kuuawa, yani afadhali na sisi pia twende. Kama msemo mmoja usema Arabu, al aishu ba'dakum haram, Mimi kuishi baada ya nyinyi kuondoka haram. Humsemo aliusema al-Ash'ath al-Akul. Shamsikia mtu al-Ash'ath al-Akul? Julikana katika tarehe ya Waarabu kuna mtu aitwa Ash'ath, alikuwa yuala sana, aitwa Akul. Sasa siku moja ampita hivi, yeye huwa yuwavamia vamia bila kualikwa. Jamaa wakawa wala samaki. Do, akasema Ash'ath ashatokea yule. Alivyokuja akamwambia, sikiliza, hiki chakula kina sumu, usije kula hapa. Akamwambia al-aish ba'dakum haram, mimi niishi baada nyinyi kufa haram, twendeni pamoja, nitakula hapa tufe sote, sio tutakufa pamoja. Akapewa samaki mdogo, akamwambia kula huyo. Jamaa mwehu sana, sema akamweka masikioni hivi, kisha akaanza kulia, akamregesha. Akamwambia Ash'ath, walia nini? Asema samaki mdogo aniambia hao wakubwa ndo walimla babangu akafa, kwa hivyo mimi lazima nilipize kisasi kwa hao wakubwa. Nini nipeni samaki wakubwa. Almuhim, huyu ana visa vyake vya kuchekesha. Kuna vitabu wazungumzia visa vya al-Ash'ath al-Akul. Huyu ametoa msemo in fil aishi ba'dahum khair, hakuna khairi tena kuishi ikiwa wale wameuawa, afadhali na sisi tuuawe. Qala lahu Umair, Umair akazungumza maneno makubwa zaidi. Qala sadaqta wallahi, ama wallahi laula daynun alayya laysa lahu indi qada wa 'iyalun akhsha alayhim ad-day'ata ba'di larakibtu ila Muhammadin hatta aqtulahu فإن لي قبلهم علة ابني أسير في أيديهم. Bwana akasema umesema kweli wallahi, lau kama si deni nilionalo bado sijapata kitu cha kulipa. Hebu sikizeni vizuri. Mushrik asema lau kama si deni, kuna watu chukua madeni wakakimbia nayo na Waislamu. Huyu jahili mushrik asema kama si deni ninalodaiwa mimi sina kulipa kwa sasa, mimi ningeenda nikamfuata nani? Muhammad, nikamua, na watoto wangu sijui nani atawaangalia. Au na uzito wa deni na mshirikina. Sisi leo tukiulizana hapa, wewe wadai wangapi na wewe wadai wangapi, kila mtu akisema kima ndogo, ambayo madeni ya kike kike hayo, madeni ya waume mamilioni bwana wadaiwa. Yani kila ukidaiwa zaidi wewe ndio mume wewe, sio? Ya ret law kunt ta'rif. Shahidi azuiwa kuingia peponi kwa ajili ya deni. Sisi ambao hatumo huku wala huku itakuwaje? Almuhim, huu aitwaje haya maneno ya huyu mushrik, ikiwa baadhi ya Waislamu hawatapata ibra ndani yake, basi hali yao mbovu mno, mbovu mno. Alivyotamka yale maneno na kusema kuwa na mtoto wangu pia yuko kule ametekwa, yani mimi wale na chuki na wao, lau kama ningeliweza ningeliondoka hapa nikienda mpaka kwa Muhammad nikamuua. Watu wawili hawazungumza peke yao. Faghtanamaha Safwan, Safwan akaona hii fursa, manake yomjua yule shujaa. Waqala alayya dainuk, deni lako mimi nitakulipia, hisabu shalipiwa, niambie ngapi mimi nalipa. Sawa, an aqdhihi anka wa iyaluka ma iyali, na watoto wako walete kwangu nyumbani, nitawalea pamoja na watoto wangu. Khalas, wasihim ma baqu, maadamu watoto wako wako kwangu mimi nitakuwa na wao, kile ninachowapa watoto wangu na wao nitawapa. Faqala lahu Umair faktum anni sha'ni wa sha'nak, ficha basi hizi habari, usimwambie yeyote, mimi na wewe tu, sawa sawa. Qala af'al af'al, nitaficha hizi habari. Thumma amara Umair bisayfihi fashuhidha lahu wa summa, akaamrisha panga lake likatengezwa vizuri kabisa, likajazwa sumu lile panga. Thumma intalaqa hatta qadima bihi almadina, kabeba upanga wake shingoni Madina, kaingia Madina. Fabainama huwa ala babi almasjidi yunikhu rahilatahu raahu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa huwa fi nafarin min almuslimin yatahaddathuna ma akramahum Allah bihi yawm Badr. Yule bwana akifika katika mlango wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar akamuona. Na Umar alikuwa na Waislamu wazungumza kuhusu vita wa Badr na namna Allah alivyowanusuru.
Faqala Umar, Umar alipomuona akasema hadha alkalb, hadha alkalb adu Allah Umair ma jaa illa lisharri, huyu mbwa huyu adui wa Allah hakuja hapa huyu isipokuwa huyu ana shari ya mpanga huyu, sijui mimi lakini huyu ankuja na shari hapa. ثم دخل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا نبي الله إن هذا عدو الله عمير قد جاء متوشحا سيفه، huyu adui wa Allah amekuja na upanga wake ameubeba huyu, mimi naogopa asije akaingia kwako hapa. Qala fadkhilhu alayya, muingize Umar, mwache ingie, hatuko vitani, mwache ingie. Umair akaingia kwa Mtume sallam. Umar qala lirijal min al-ansar udkhulu ala rasulillahi sallam fajlisu indahu wahdharu alayhi min hadha al-khabith, akamwambia ingieni kwa Mtume sallam, kaeni karibu karibu hapo, tahadharini ili jitu khabithi ili laingia sasa hapa ndani, kwa hivyo chukueni tahadhari. Fa innahu ghairu ma'mun, huyu mtu mimi sina imani naye, hivi ninavyomuona huyu sio kukaa na amani naye. Thumma dakhala bihi, Umar akaingia naye. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Umar akhidhun bihamalati sayfihi fi unuqihi, Umar radhiyallahu anhu aliingia naye kwa Mtume sallam, amemwekea upanga hivi, ingia akaa hapo. Yani akifanya kitu tu kate kama nini, kichwa kando, usijaribu hapa, yani kaa vizuri hapa. Upanga uko juu ya shingo yake, ukijaribu kufanya kitu na kumaliza. Qala lahu an-nabi sallam arsilhu ya Umar, mwache mwache, usifanye hivyo, mwache. Udnu ya Umair, Mtume sallam akamwambia njoo hapa karibu Umar, kaa. Ile bwana akamwambia an'imu sabahan, kama nyinyi leo mnaojiona mnaendelea, good morning, habari za asubuhi. Mndaka muulize jogoo anrauka mapema, taka habari za asubuhi umuulize jogoo, lakini Muislamu haambiwi habari za asubuhi wala haambiwi good morning. Qala an-nabi sallam, Mtume sallam akamwambia qad akramana Allahu bitahiyatin khair min tahiyatika ya Umair, Allah ametukirimu sisi Waislamu na salamu bora kuliko hiyo yako. Hiyo yako kaa nayo mwenyewe. Bisalam tahiyat ahli aljanna, Allah ametupa sisi salamu ambayo ndiyo maamkuzi ya watu wa peponi. Wewe hayo yako kaa nayo mwenyewe. Kinyume na tulivyo sisi leo. Sisi tuona ni maendeleo. Maendeleo kuacha salamu, kusalimiana na salamu zingine zisizokuwa za Kiislamu. Thumma qala ma jaa bika ya Umair, Mtume sallam akamuuliza kipi kilichokuleta mpaka Madina hapa ewe Umair? Qala ji'tu lihadha al-asir alladhi fi aydikum fa ahsinu fi, mimi nimekuja kwa ajili ya huyu bwana mmemteka mwanangu, fanyeni wema. Stories zimebadilika, muangalieni vizuri bwana, kuja kumtizama mwanangu. Qala fama balu sayfi unuqi, ulikuwa mbeba upanga wewe, ulikuwa unaubebea nini huo upanga kutoka ukotokako? Qala qabbahaha Allah min suyuf wa hal aghnat anna shay'an, wallahi mapanga na maana gani, yanatusaidia nini vita vya Badr? Tuntandikwa hivyo hivyo, hayakutusaidia chochote. Yani ajifanya yeye ni innocent kabisa, hana kitu. Qala asduqni ma alladhi ji'ta lahu, Mtume sana ambaye hebu niambie ukweli wewe, unataka kusema ukweli, niambie kitu gani kimekuleta hapa. Qala ma ji'tu illa lidhalika, mimi sikuja isipokuwa kwa ajili ya mwanangu huyu, mwangalie nimtizame, niwausie mwangalie vizuri. Qala bal qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya fi al-hijr, basi mimi nitakwambia ulikaa wewe na Safwan ibn Umayya katika Hijr. Fadhakartuma ashab alqarib min Quraish, mkaanza kuwakumbuka wale waliouawa katika vita vya Badr wakatumbukizwa ndani ya kisima katika Maquraish. Thumma qulta, kisha wewe ukasema laula daynun alayya wa iyalun indi la kharajtu hatta aqtula Muhammadan fatahammala Safwan bidaynika wa iyalika ala an taqtulani wallahu hailun bainaka wa baina dhalik. Kila neno alilolizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Wewe umekaa naye ukamwambia lau kama si deni langu na watoto wangu, akakwambia deni juu yangu na watoto juu yangu, ili utoke kule uje uniue mimi, na Allah atakuzuia uwezi kuniua. Qala Umair ashhadu annaka rasulullah. Yule Umair akasema hapo ashhadu annaka rasulullah. قد كنا يا رسول الله نكذبك بما كنت تأتينا به من خبر السماء وما ينزل عليك من الوحي، وهذا أمر لم يحضره إلا أنا وصفوان، فوالله إني لأعلم ما أتاك به إلا الله، فالحمد لله الذي هداني للإسلام وساقني هذا المساق. ثم تشهد شهادة الحق. Umair akatamka shahada pale pale, ya Rasulullah, wallahi sisi tulikuwa tukisema wewe ni muongo, ukituambia upokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tusema ni uongo, lakini hizi habari hakuna aliyekuwa kizijua isipokuwa mimi na Safwan peke yetu, tumekaa wawili peke yetu, hakuna mtu yajua. Alhamdulillah alladhi hadani lilislam, in kuwa khairi Allah kunileta mpaka huku aniongoze katika Uislamu. Kisha akatamka shahada. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tazama Mtume sallam kitu cha kwanza aliposilimu asema nini? Faqihu akhakum fi dinihi, msomesheni dini ndugu yenu huyo, msomesheni dini, fundisheni kuswali, fundisheni dini yake. Wa aqri'uhu alquran, na mumsomeshe Quran, ajue kusoma Quran. Wa atliqu lahu asirahu, na yule mateko wa mtoto wake ampeni bure, mwache ende naye, mpeni mtoto wake ende naye bure. Sasa habari zimebadilika, mtu amekwenda kuua amegeuka Muislamu, kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule nyuma aongojewa na nani? Na Safwan. Aongojea habari ambazo zitamfurahisha yeye. Amma Safwan fakana yaqul abshiru biwaq'atin ta'tikum al'an fi ayamin tunsikum waq'at Badr. Subirini sasa hivi mtasikia habari zitawasaulisha habari za Badr, mtaona raha nyinyi. Sasa hivi ngojeni tu, karibuni hivi zaja habari. Wakana yasal ar-rukban an Umair, kila anayekuja msafiri amuuliza vipi Umair huko, ulionana naye? Hata akhbarahu rakibun an islamihi, jamaa akamwambia jamaa silimu. Hakuna habari nyingine isipokuwa silimu, ankwenda silimu. Sasa fahalafa Safwan an la yukallimahu abada, kufa asema sizungumzi naye tena, ukae huko usizungumze naye, yasha silimu, akutakia nini wewe mushrik? Wala yanfa'uhu binaf'in abadan, akuwa hatamsaidia na chochote abadan. ورجع عمير إلى مكة أقام بها يدعو إلى الإسلام فأسلم على يديه ناس كثير. Umair alivyorudi hivi akawa yeye ndio sasa yalingania watu katika Uislamu, na wengi wakasilimu baada yeye kurudi zake wapi? Makka. Kwa hivyo tunaona hapa kuwa kuna hatari nyingi zilizokuwa zikimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Tumeona upande wa washirikina wa Makuraish kuwa watafuta njia yoyote ile wanaoweza kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni mojawapo wa majaribio ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jaribio hili halikufaulu, bali natija yake ikawa kinyume na vile alivyotarajia. Kuna upande wa Mayahudi, na wao pia walikuwa wapanga yao kando, na nataka tufahamu kuwa wana mkataba na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeuzungumzia huko nyuma kuwa Mayahudi walikuwa na mkataba wameandikishana na Mtume sallam ndani ya Madina. Biidhnillah taala katika darasa ya Jumamosi insha Allah, idha ahyana Allah, tukuja kuzungumzia ghazwatu Bani Qainuqa. Bani Qainuqa ndio hao mnaowaona hao wako Palestine pale, Yahudi, Mayahudi hao vizazi vyao. Kwa hivyo kuna vita walipigana na Mtume sallam baada ya kuvunja mkataba na kukiuka mkataba ambao waliingishana na Mtume sallam. Tutayazungumza hapa namna gani walivyokuwa wakipanga na kupangua kutaka kumuua Mtume sallam Bali kutaka kuudhoofisha Uislamu. Wamepanga mambo mingi, hayo tutakuja kuzungumzia inshallah taala katika darasa zitakazokuja biidhnillahi taala. Na hapa bado tuko katikati baina ya hivi vita vya Badr na vita vya Uhud, bado hakujaja vita vya Uhud. Hapa katikati kulitokea matukio mengi kiasi. Baada ya haya matukio ndio kutatokea vita vya Uhud ambao tutakuja kuvizungumzia biidhnillahi taala, Allah akitupa uhai na uzima katika masiku atakayokuja insha Allah. Ama kwa sasa tutasimamia hapo insha Allah. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.